What we call what we believe, which is truth ama ukweli. Shalom.
Shalom.
Because Trinity ni doctrine ambayo imefunzwa na ikafunzwa na uongo mwingi sana, na ndio nataka in the background of kujifunza what is wrong, let us know kile ambacho ni ukweli ama kile ambacho ni haki. Kuna point ambayo tulisoma among the 40 points of doctrine, na ni mimi nilifunza na nikawafunza who is Yahshua. Mna baba litukuzwe.
Amen.
Mnakumbuka? Ama hata hiyo pia ilienda ikiendanga. Ilikuwa point number 4. Point number 4 of the 40 points of doctrine. Kwa pamoja?
Yes.
Ilikuwa inasema nini? Nitawasomea. Jesus of Nazareth, in Hebrew Yahshua, our Savior, is the only begotten Son of Elohim, born of the Virgin Mary, conceived of the Holy Ghost, with God the Father, or Elohim the Father, before the world began. Kwa pamoja? Yahshua wa Nazareti, mkombozi wetu ama mwokozi wetu, ndiye mwana pekee wa Elohim aliyezaliwa na Bikira Maria na kupitia kwa Roho Mtakatifu, na alikuwa na Elohim kabla ya ulimwengu. Shalom. That was point number 4. So kuna characteristics za Yahshua ambazo tulizitaja hiyo wakati. Nataka tu nione mtu aniambie characteristics tu moja moja. Nikipata mbili nitafurahi. Ndio tulijifunza sisi wote hapa. Yahshua tunajua Yahshua kama nani? Kama mwana wa Elohim. Asante sana Mrs. Pastor. That is one. Yahshua is the son of Elohim.
Elohim.
Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Underline son of Elohim. Tuko pamoja? Not Elohim the son, because hapo sasa ndio confusion inaingilia. Yahshua is the son of Elohim and not Elohim the Yes.
Elohim. The Son.
Another characteristic imebaki moja, alafu hizo zingine nitawaambia. Nani anakumbuka? Yes. Yahshua is our savior. Yahshua ni mwokozi. Hata jina yake inamaanisha mwokozi. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Tuko pamoja? So hizo zingine, he is the agent of creation. Yaani wakati hii uumbaji ikifanyika, Elohim alikuwa anatumia Yahshua kuumba. Not that. Number two, he is the prophet after Moses. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Tukumbuke kwamba Musa alipewa sheria na akasema kutakuja kuwa na nabii mwingine, msikizeni yeye.
Sheria.
Kwa hivyo alitabiri kuhusu Yahshua. Huyo prophet ni Yahshua, na yeye ndiye alikuja sasa akatuambia vile ambavyo sheria ya Bwana tutakuwa tunaishika, si kwa kukumbushwa, bali itakuwa inatoka tu inabubujika kutoka kwa moyo. The other point is he is the mediator or the high priest. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Ati yeye ni nani? Mediator ni kama kusema ni mtetezi, ama pia tuseme high priest ni kuhani mkuu. Yes, yeye ndiye anapelekanga shida zetu kwa Elohim, ndio na yeye Elohim aweze kutusaidia. Tuko pamoja? Asante sana. The other characteristic, he is the king. Shalom.
Shalom.
Ati yeye ni mfalme? Yes. Hata tunangojea ufalme wake. Lakini since he defeated death, even before he was born, he has always been the king that will rule over us. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
until ile wakati atapokeza ufalme kwa nani? Kwa Baba. Asante. I think mpaka hapo kulikuwa na 6 points na zote tumejikumbusha na kulikuwa na vitabu ambazo zingine tutazipitia leo. So Trinity ni nini? Najua we know something about Trinity. Someone can tell us about Trinity.
Utatu.
Utatu. Yes, kwa Kiswahili tutaita tatu. So, hii kusema utatu ni utatu wa nini?
Baba.
The tri. Tri means three, okay? So, when tunaambiwa Trinity ama utatu inamaanisha kuna vitu vitatu. So, hivi vitu vitatu ni nini na nini na nini?
Baba.
Kuna Mungu Baba,
Mungu Mwana,
Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Roho
Hiyo ni kulingana na mafundisho ya kanisa la gani?
Rumi.
La Kirumi ama kanisa la Kikatoliki la Kirumi. Na wanafanyanga rahisi sana. Wanasema kuna Mungu, okay? Alafu hapa kando wanaweka kuna Baba ama Father. Hapa kuna Mwana. Na hapa kuna nini? Na Roho Mtakatifu. So wanasema Baba ni
Mungu.
Ni Mungu, okay? Mwana ni Mungu na Roho ni Mungu.
Mungu.
Lakini ukiwauliza kama Baba ni Mwana, wanasema hapana.
No.
Ukiwauliza kama Baba ni Roho, wanasema hapa
Hapana.
Na ukiwauliza kama Mwana ni Roho, wanasema
Hapana.
Nimechanganya Kiswahili na Kiingereza. Kuandika hapana ni a very big word. Shalom.
Shalom.
Ni wapi pameandikwa kwa Biblia kitu kama hiyo? Kuna mahali? Shalom. Wacha tusome mahali ambapo wanatumianga. Ndio we can get this concept of theirs in summary. Enda katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ni ngapi? Ni hapo mwisho mwisho. Mahali walisema enendeni katika ulimwengu wote. Mahali ngapi? Saidia simu yangu iko pale. 28:19, soma hapo.
Mathayo 28 mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Enendeni katika mataifa yote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Umesikia ikisema mkabatize kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. So that is the verse that has been twisted to explain Trinity as the first verse.
Zingine ambazo tutaziangalia. But the first thing you should note is that hakuna mahali imetajwa Mungu Mwana, Mungu Baba ama Mungu Roho Mtakatifu.
Takatifu.
The only place yenye imetajwa Mungu Baba ama Elohim Baba, Shalom, ni verses mbili peke yake. Nataka tuzisome katika kitabu ni cha Wagalatia. God the Father. Wakati ninatafuta, nataka usome John 1:1. That is another evidence that they give.
Kitabu cha Yohana
1 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Elohim, naye neno alikuwa Elohim.
Shalom.
Shalom.
Hapo mwanzo palikuwa na Neno.
neno.
Nataka mshike hii. Mwanzo palikuwa na neno. Na huyo neno alikuwa
Naye neno alikuwako kwa Elohim.
Alikuwa kwa Elohim.
Naye neno Elohim.
Naye neno alikuwa Elohim. Shalom. Nimewapoteza ama tuko pamoja? Tuko pamoja. Okay. Na kitabu natafuta hapa ndio tupelekane. The only place that has mentioned Elohim the Father. Where is that? Where is that? Na mtu akipata tu asome katika kitabu cha Wagalatia na ingine iko katika kitabu cha Efeso. Wagalatia 1:1 inasema nini?
Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yeshua Masihi na Elohim Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu.
Asante sana. Wata nilikuwa natafuta. Na Elohim Baba.
Baba.
Kwa pamoja?
Mungu Baba.
Yes. Kwa Kiswahili itakuwa sasa Mungu Baba. That is the only place yenye imetaja Mungu Baba. Na another verse in Ephesians. Sikumbuki ni wapi exactly, but iko actually 6:23. Hebu soma Waefeso 6:23.
Efeso 6:23. Amani na iwe kwa ndugu na pendo pamoja na imani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yeshua Masihi.
Amani na iwe kwenu
na pendo
hiyo story yote, alafu
zitokazo kwa Mungu
zitokazo kwa Mungu Baba
Baba na kwa Bwana Yeshua Masihi.
na kwa Bwana Yeshua Masihi. Kwa hivyo hakuna mahali wamesema kwa Mungu Yeshua Masihi ama Mungu Roho.
Mwana. Roho.
Shalom. So with those three verses we conclude that Baba ndiye Shalom. Baba ndiye Yes, Baba ndiye Elohim. Ndio kuna maswali zitaibuka hapa saa hizi. But ni sawa. But kulingana na hizo verses tatu, Baba ni nani?
Elohim.
Kwa pamoja? Deuteronomy 6 verse 4.
Kumbukumbu la Torati 6 Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4 inasema, sikiza ee Israeli, Bwana Elohim wetu,
Sikiza ee Israeli, Bwana Elohim wetu, Bwana ndiye
Bwana ndiye mmoja. mmoja.
Shalom.
Shalom.
Ati Bwana Elohim wetu. Kuna kitu nataka sasa tuintroduce hapa. Bwana kwa Kiingereza imeandika Lord. Hebrew ni gani?
Yeah.
Shalom. Ikitamkwa inatamkangwa Yahweh. Elohim Yahweh is one. Tuko pamoja? Shalom.
Shalom.
So from that point tumejua tu Mungu na Baba, wakati una refer to Yahweh, it is a relationship that is only here, not hapa na si hapa. Hakuna mahali kwa Biblia utapata kitu kinaitwa Mungu Mwana ama Mungu Roho Mtakatifu. Jina la Baba litukuzwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Asante sana. So turudi kwa John 1:1. Because sasa utaniuliza hapo mwanzo palikuwa neno na neno alikuwa kwa Elohim na huyo neno alikuwa ni nani? Elohim. Basi kama huyu neno verse 14, hebu soma Yohana 1 verse 14 ambayo inakwambia and the word became flesh.
Naye neno alifanyika mwili,
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee aliyetoka kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Utukufu kama wa mwana pekee aliyetoka kwa Baba, amejaa neema na Kweli.
Na kweli.
So huyo tunajua ni nani?
Yashua.
Ni Yashua. So neno aliyefanyika
Mwili.
Mwili akakaa katikati yetu ni ya Yashua.
Yashua.
Nimeskip kusema mwana mambo na majina ya Kiebrania kwa sababu tunayajua. Yashua ni ndiye Yesu kulingana na maandiko. Elohim ni Mungu. Yahweh, mahali utaona Bwana katika Old Testament ni hiyo jina Yahweh. Alafu Roho Mtakatifu kwa Kiebrania inaitangwa Ruach HaKodesh. Sitadwell sana but ni Roho wa Elohim. Hiyo yote nimeskip kwa sababu tunayajua na kuthibitishwa na ile kweli tuko nayo. Shalom. Tuko pamoja? So tumejua jina kamili ya Elohim ambaye aliumba mbingu na nchi ni hili, si ndivyo? So na hili jina ndilo limekuwa translated kama Bwana, especially in Old Testament wakati unasoma Bwana, na hili jina na huyu Bwana ni mmoja katika Israeli, na juu tunachukua hii mafundisho kutoka Israeli, tunajua kwamba Bwana ni mmoja, hawajai kuwa wawili ama watatu ama wanne ama zaidi. Bwana ni mmoja, Elohim ni mmoja, Yahweh ni mmoja, na huyo ndiye Baba. Hata Yashua wakati alikuwa hapa duniani alikuwa anamuita Baba. Jina la Baba litukuzwe. So twende kwa Yohana. Yohana ikasema kulikuwa na neno, alikuwa kwa Elohim, naye alikuwa Elohim, akafanyika mwili, akakaa katikati yetu, na yeye ndiye Mwokozi. So ni kwa jinsi gani, ni kwa jinsi gani Yashua ni Elohim? Shalom. Nimewaconfuse zaidi. Ni kwa jinsi gani Yashua ni Elohim? Na tumeona Elohim ni mmoja, so hawezi kuwa Yahweh na hawezi kuwa Yashua. Elohim ni mmoja, na yeye ndiye Baba. Kwa jinsi gani? Psalms 82.
Soma katika kitabu cha Zaburi 82.
Zaburi ya 82 mstari wa
Mstari wa kwanza, anza tu mstari wa kwanza, mfululize.
Elohim asimama katika kusanyiko la Elohim.
Ati tukasikia kwamba Bwana ambaye ni Yawe amesimama katika kusanyiko la Elohim. Ukisoma kwa the original Hebrew itakwambia Elohim with capital L stands in the midst of El and judges. Hebu endelea, anahukumu
Kusanyiko la Elohim katikati ya miungu anahukumu.
Katikati ya miungu anahukumu, in the midst of the gods. Okay? So kuna three distinct form of the same word. Kwa pamoja? Kuna Elohim with capital E, kuna L E L kama venye iko kwa Israel. Israel inamaanisha nini? Aliyeshindana na Elohim, si ndivyo? So aliyeshindana na Elohim, the L pale mwisho inamaanisha Elohim. Israel hiyo nyingine sasa ni kushindana. Ezekiel, Emmanuel. Emmanuel inamaanisha nini? Elohim pamoja na. Kwa hivyo EL inatumikanga kumodify majina, kwa hivyo inaweza tumika in any other context. Tuko pamoja? Na anybody, shalom,
Shalom.
Anybody mwenye amepewa uwezo na Elohim ili aweze kuendeleza kazi ya Elohim, kama ni hukumu, kama ni hata kueneza utukufu wa Elohim kama venye Yahshua alikuwa hapa, anaweza kubalishwa kutumia that title El. Tuko pamoja? Na that is why Yahshua alikuwa anaitwa Emmanuel. Wako na L pale mwisho. So Elohim judges among the El. Elohim stands among the Els, judging among the gods. Ama among the Elohims. Sasa hakuna S pale kwa Elohims, but itakwambia ni Elohim. Hebu tusome the translation ya Kiebrania. The same Psalms chapter 82, chapter 82 verse 1. Translation of Scripture 2009 inasema Elohim stands in the congregation of the El, he judges in the midst of the Elohim. Tuko pamoja? Elohim with capital stands in the congregation of the El with capital. He judges in the midst of the Elohim with a small e. Hebu soma sasa, endelea kwa Kiswahili.
Hata lini mtahukumu kwa dhuluma?
So anawauliza these people wenye amestand katikati yao ambao ni El na Elohim. Hata lini mtahukumu
Kwa dhuluma
kwa dhulma, eh?
Na kuzikubali nyuso za wabaya?
Na kuzikubali nyuso za wabaya. Endelea.
Mfanyieni hukumu maskani ya yatima,
Mfanyeni hukumu maskini na yatima.
Mtendeeni haki aliyeonewa na fukara.
Mtendeeni haki aliyeonewa na fukara.
Fukara. Muokoeni maskini na mhitaji,
Mwokoeni maskini na mhitaji,
muokoeni mikononi mwa wadhalimu.
Mwokoeni mikononi mwa wadhalimu. So anaongea kuhusu kina nani hawa? Ni nani hawa anaitwa miungu?
Wanawake
Ni wana
wa Elohim.
Wana wa Elohim, ama tuseme ni wale ambao ni watakatifu wa Elohim ama viongozi ambao wamewekwa katikati ya watu. Na hapa najua one of them must have been David himself and the priests who are there, wenye walikuwa wamepewa hii uwezo ya kujudge on the behalf of. Tuko pamoja? Asante sana. Kama tuko pamoja tunapelekana, msitupe mawazo juu ya mtoto. So he judges among the El. Ukisoma the word that has been used in John 1:1 ni Elohim with a capital E. Okay? But it is juu Greek iliandikwa na the New Testament was written in Greek, utapata the word Theos. Utapata ni the word Theos that has been used. So if you compare these two, Yahshua was Elohim in the sense of delegation. Tuko pamoja? Na Elohim inamaanisha Mungu, it's a title. It's not a real name. Kama wangetumia Yahweh, ati hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Yahweh, na huyo neno alikuwa Yahweh. In the beginning there was the Word, and the Word was with the Lord, and the Lord was, and the Word was the Lord. Tungejua kwamba wanamaanisha kwamba huyu Elohim Baba ndiye alifanyika, ndio alikuwa hilo neno, na ndio akakuja huku duniani akafanyika kuwa mwana. Tuko pamoja? But no, it is not like that. Tuko pamoja? So there is no point that Yahweh, the Almighty Elohim, came to this world and became a son. Hakuna mahali ama siku Baba Elohim alikuja huku duniani akafanyika kuwa mwana na akaitwa Yahshua. Tuko pamoja mpaka hapo? Don't confuse. Nobody should confuse you with John 1:1. Ati inasema Elohim alikuja akafanyika mwana. Hapana. Shalom. Naona nimebakisha dakika 5. Maybe tukipata nafasi nyingine tutaendeleza zaidi. But nilikuwa tu nataka tupate hiyo distinction kati ya Elohim ni mmoja, hakuna Elohim mwingine. Yahweh ni mmoja, hakuna Yahweh mwingine. Lakini kupitia kwa neno lake ama authority yake anaweza ita mtu mwingine El na mpatie hiyo authority aweze kupeleka his will ahead, and that is what happened to Yahshua when he became a son. He has always been there, but when he became his son, when he was begotten, when he was created, akapewa the title El ama Elohim, juu anaendeleza the will of Yahweh. Dhani mpaka hapo tuko sawa. Shalom. Deuteronomy 6 verse 4. Sikiza Israeli, Elohim Baba, ama Bwana wako Elohim, that is Yahweh Elohim ni mmoja. Unapata hiyo point? Haya, John 1 verse 1 nasema hapo mwanzo palikuwa neno, na huyo neno alikuwa kwa Elohim, na huyo neno alikuwa Elohim. So alikuwa kwa Elohim, alikuwa kwa Yahweh, na huyo neno alikuwa Elohim. Inamaanisha alidelegatiwa authority na Yahweh kama mwana ama kama Mungu ama Elohim. Wacha nitumie Mungu ndio uweze kuelewa hapo ndio wata. So aliitwa Mungu kwa authority ya nani?
Kama vile kina Daudi na high priest ambao walikuwa wakati wa Daudi waliambiwa wao ni miungu na wana judge their people in the wrong manner. Hawakuwa wanaendeleza the will of Elohim according to Psalms 82. Tuko pamoja? So anybody with authority that comes from above can be called a god. But he is not the Almighty. Yes. Shalom.
Shalom.
Mi kama umepata hiyo point, I think the rest of it ni cover kidogo kidogo, cover kidogo kidogo. So the Trinity was created in the year 325. Of course, Mungu Roho Mtakatifu ni kitu uongo sana, kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho wa Elohim ama wa Baba wa Yahweh. Okay? Na yeye ndiye huwa anafanya kazi ndani yetu, na yeye pia ndiye alikuwa anafanya kazi ndani ya Yahshua. So hawezi kuwa Mungu on his own, hawezi kuwa Baba, hawezi kuwa Yahweh. So this is a very wrong structure. So this Trinity tulikumbushwa wakati Waititu alikuwa anafunza, kulikuwa na the first one ya 313 ikakuwa modified 325, alafu 381 wakaingiza mambo ya Roho Mtakatifu hapa kuidefine. So the Trinity in 313 AD iliundwa against the truth. So what is this truth that we should look at? Ndio at least nipeane hii mtu mwenye atatoka hapa akuwe na idea what does the true church ama the true believers ought to understand the relationship between the Father, Son and Holy Spirit. So there is Yahweh who is the Father, huyu ndiye Baba. Kuna Yahshua ambaye ni mwana, kwa pamoja. Alafu kuna Roho Mtakatifu. Alafu kuna shamaliza, si ndivyo? Tutaongeza box fulani hapa, a divine created being kwa Kiswahili ni kiumbe divine. Divine inamaanisha kitakatifu, si kitakatifu, holy. Divine ni
Ya kiungu.
Hmm?
Kiumbe cha kiungu.
Cha kiungu, kiumbe cha kiungu. Tuweke tu hiyo. But in English, if you are writing a divine created, lazima tuongeze hii created hapa because that is the bone of controversy. Created being. So, as messianic believers, and the saints of the Church of Elohim, and according to our forefathers, including one very ardent bishop, alikuwa anaitwa Bishop Arius. Mlisikia kuhusu Bishop Arius? Wengine wanamuitanga doctor, but he was the bishop of Alexandria. Alexandria iko Egypt. Hiyo wakati kulikuwa na kanisa huko Alexandria. Around the year between that century and fourth century. Hiyo ndio hiyo debate ilikuwa. Sasa hii miaka ya 313, 325 and 381.
From their effort and kutetea imani, tunajua kwamba Yahweh Baba, who is Almighty Elohim, tuandike sasa yeye ni Almighty Elohim, Almighty God kwa Kiingereza, but Almighty Elohim, Almighty God itakuwa ni Elohim kwa Kiebrania, always written with capital L. So huyu ako na roho ama ana operating kama roho. Tuko pamoja? So Elohim the Father operates among men or anyone else as the Holy Spirit. And that's why tunaambiwangwa tuisafishe mioyo yetu, kwa sababu miili hii na mioyo yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu
Mtakatifu.
ama ni hekalu la Elohim in other words. This is where Elohim dwells. Shalom. You might think that Elohim is up there, very far away from you. That could be true. But the moment you cleanse yourself and become someone who is acceptable to him, he comes and dwells inside you through his Holy Spirit. Tuko pamoja? And this is what is written in the book of Genesis 1:1. Inasema nini? Genesis 1:1.
Hapo mwanzo palikuwa
Hapo mwanzo Roho wa Elohim.
Sasa tusome. Hapo mwanzo Elohim aliziumba mbingu na nchi,
Elohim aliziumba mbingu na nchi,
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
na utupu, na lilikuwa
Roho wa Elohim ikatulia juu ya uso wa maji.
Ati Roho wa Elohim akatulia juu ya uso wa maji. So huyu Elohim akiwa katika hali ya roho alitulia juu ya maji. Shalom. So we know that the Holy Spirit is actually the power that is Elohim himself that comes inside you. But his form, because of course he has a form, and nobody has ever seen that form. Jina Baba litukuzwe. We will never see it until tuingie katika ufalme ambao ni ufalme wa milele. Tuko pamoja? So huyu hajailinganishwa na mtu ama kitu chochote katika ulimwengu huu, na atabaki hivyo. Na yeye alikuwako
Tangu mwanzo.
Sasa si tangu mwanzo, kwa sababu kwake hakuna mwanzo.
Mwanzo.
Yes, he is eternal. Hana mwanzo na mwisho.
Na mwisho.
Tuko pamoja? So huyu Elohim akakuwa na mwana, na si kuwa na mwana. Yohana 3:16 inasema, Kwa maana jinsi hii
Elohim alipenda ulimwengu
Elohim aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Haya, mwanawe wa pekee in English inasema
Begotten Son.
Begotten son. Kiswahili ime dilute kidogo. This being begotten, what is it? Shalom. Wakolosai 1:16 inasema nini?
Wakolosai 1:16 inasema,
Yes, Wakolosai 1:16.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
vinavyoonekana na visivyoonekana,
vinavyoonekana na visivyoonekana,
ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Endelea.
Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye.
Katika yeye. Sijui ni hapo panasema the firstborn of all creation. 15. Soma 15.
Naye ni mfano wa Elohim asiyeonekana,
Ati ni mfano wa Elohim asiyeonekana. Yaani Yahshua ni mfano wa Elohim asiyeonekana.
So that confirms to us that nobody has ever seen Elohim in his form completely. We just feel him. Tuko pamoja? So Yahshua, who was a man, can never be Yahweh because we've never seen the form of Yes.
Elohim.
Nobody should confuse you. We've never seen his actual form in completeness because we are finite. But the Son became a man and we saw him and we witnessed that he is a man. Hata Thomas, wakati Yahshua alifufuka, lazima angekuja na ule mwili wa kudungwa misumari ndio Thomas akubali. So we saw Yahshua, but we've never seen Elohim in his physical or actual form.
Elohim.
So ukikuja hapo usikie kwamba Yahshua ni mfano wa Elohim asiyeonekana, unajua kwamba Yahshua ako chini ya Baba na ni different, ni tofauti. Only that he expresses the will or the nature of the Father. Okay? So inaendelea kusema nini? Akiwa mfano wa Elohim,
Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Mzaliwa wa kwanza wa viumbe
Vyote.
Vyote.
Yawe ni kiumbe. Kuna mahali umeisikia ati Elohim aliumbwa, lakini Yahshua ni kiumbe cha kwanza.
Cha kwanza.
Yes. He was created as the first creation. He is the first one of all creation. Na hiyo ndio inaitangwa begotten. Shalom. He was brought forth. So there was a time, kuna wakati ambao Yahshua
Hakuwa.
Hakuwa.
Yes. So hawezi toshanishwa na Baba. Hatuwezi mtoshanisha na
Na Baba.
So our relationship, according to our understanding, is that Yahshua is the son of Elohim.
Elohim.
He is also the firstborn of creation of Elohim.
Elohim.
Kwa pamoja. And he is begotten of Elohim.
Elohim.
So at what point was he begotten? Tuseme huyu ni Elohim, hana mwanzo na mwisho. The year 3760, tuseme hapo 60, hapo ndio Adam anaumbwa according to our calendar. Alafu sasa uzao wote wa mwanadamu unaendelea mpaka wakati ambapo maybe ufalme utakuwa hapa kwa miaka 1000 na kuendelea. So wakati mwanadamu anaumbwa hapa, Elohim anasema nini? Let us create man in our own image.
Image.
So anaongea na nani?
Elohim.
Na Yahshua.
Yeshua.
Anaongea na Yahshua na viumbe vya mbingu kama angels, because hakuna mahali tumeisikia ati angels walikuwa created after Adam.
Vya mbinguni.
They had been created before. So at some point before the beginning of the world, hii wiki ambayo the world was created hapa, huku nyuma, at some point Yahshua was created. We don't know when, but Yahshua was the firstborn of all creation.
Creation.
Tuko pamoja mpaka hapo? So there was a time wakati Yahshua hakuwa. Then a point ikafika Elohim akamuumba ama he brought him forth. Niko na dakika ngapi? Zimeisha. Hii lesson nimeiendeleza, wacha nifikie hapo. Kuna swali? Cha kwanza nipokee maswali. So tunajua kwamba Yahshua was created at some point. So he is not the Father. And Yahshua tunajua kwamba is a created
Being.
Yes. Is a created divine being. Hapa is. Haya. Is the Holy Spirit a created divine being? Kuna mahali unasikia Roho Mtakatifu aliumbwa katika maandiko?
Hapana.
Is not. Is the Holy Spirit Yahshua?
No.
No.
Is Elohim the Father, Yahweh, a created divine being?
No.
No, it's not. Kwa pamoja?
Yes.
So the only relationship in the whole of this matrix is that Elohim the Father operates in us as the Holy Spirit, and Yahshua
is the Son of Elohim.
Is a divine created being. Any other relationship is falsehood. There are so many other theologies. Kuna zingine zinaitangwa modalism, dynamic modalism, and others named after people kama Sabellius. Kuna mtu alikuwa anaitwa Sabellius. They are all wrong. Kuna wengine wanaitangwa Docetics, kuna Gnostics. They are all wrong. TRINITY is a wrong concept. What we understand is hii relationship ambayo iko hapa. Kuna swali? Ndio niketi chini. Nikipata nafasi nyingine nitakuja kuwaonyesha vile ambavyo the book of Proverbs, very important, inaonyesha vile ambavyo Yahshua aliumbwa. Unajua hiyo hamjaisoma ama hamjai come across. Yahshua is wisdom. Shalom.
Shalom.
Yahshua ni nini?
Wisdom.
Wisdom. Na ukisoma the book of Proverbs chapter 8 from verse around 31. Is it 31 ama 20 something hapo? Utasikia ikisema, I, wisdom, was with the Father. I was brought forth by the Father before everything else began. Shalom. Enda usome hiyo Proverbs chapter 8 from verse 20 uende mpaka mwisho. Then you can hear about how Yahshua is also compared as wisdom. Na New Testament kuna verse ambayo inaonyesha kwamba Yahshua is the wisdom of Elohim. Yes. Elohim awabariki sana.
Amen.
Kama kuna swali nitaketi.